Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mbunge wa jimbo la Singida Mashariki anaitwa Tundu Antipas Lissu. Kimsingi pia ni mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Vile vile ni mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ameendelea kuwasha moto akiwa kule nchini Ubelgiji ambako alipelekwa kama mwaka mmoja na nusu uliopita hivi tangu alikoshambuliwa na risasi kunako tarehe 7 Septemba 2017. Tangu ile 2017 18, hii ni 19. Kwa hivyo ni kama miaka miwili hivi na nusu, au sio? Yeah, na hesabu hapo. Sasa amewasha moto akiwa kule na kumbe anafuatilia taarifa ambazo zinaendelea Tanzania. Utakumbuka ni majuzi tu Mahakama Kuu ya Tanzania iliamua kubatilisha uamuzi wa wakurugenzi kuendelea kusimamia chaguzi mbalimbali. Wakasema hapana, kisheria hiyo kitu haitakiwi. Lakini rufaa imekatwa katika mahakama ya rufani, kwa hivyo serikali inaendelea, imekata rufaa yake na rufaa ile bado maamuzi hayajatolewa. Kwa hiyo yale maamuzi ya mahakama kuu yako yanahelea bado. Sasa achana na hayo ya mahakama kuu kwanza, nikwambie alichozungumza Lissu. Kufuatia mjadala unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mahakama kuu kufuta sheria iliyowapa wakurugenzi wa halmashauri mamlaka ya kuwa wasimamizi wa uchaguzi, mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu akiwa kule Ubelgiji ameibuka na kuzungumzia jambo hilo. Wakati Lissu akieleza hayo, serikali imekata rufaa mahakama ya rufani kupinga hukumu hiyo. Katika andiko lake aliloliweka katika mitandao ya kijamii, Lissu anasema swala la wasimamizi wa uchaguzi ni amri ya kikatiba. Ibara ya 74 ibara ndogo ya 14 ya katiba inaamrisha kwamba itakuwa ni marufuku kwa watu wanaohusika na uchaguzi kujiunga na chama chochote cha siasa. Katiba imewataja watu hao wanaohusika na uchaguzi kuwa ni pamoja na wasimamizi wote wa uchaguzi wa miji na wilaya zote. Ibara ya 100 ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 15e inaeleza wasimamizi wa uchaguzi hawa ni maafisa wa tume ya uchaguzi, sio kwa kuteuliwa, bali by operations of the law, kwa utekelezaji wa sheria. Wamelazimishiwa tume, sio kwa mapenzi ya tume, bali kwa shuruti ya sheria ya uchaguzi, anasema Lissu. Hata hivyo bado wanabanwa na amri ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 4 na ibara ndogo ya 15 ya katiba. Ni marufuku wanachama wa chama chochote cha siasa, anasema Lissu. Mei 10, 2019 Mahakama Kuu katika hukumu yake iliyotolewa na jopo la majaji watatu, Dr. Atuganile Angwala, Dr. Behaj Masudi na Femain Matogolo, ilibatilisha kifungu cha 7 ibara ndogo ya kwanza cha sheria ya uchaguzi kinachoipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwateua wakurugenzi wa majiji, manispaa na miji kuwa wasimamizi wa chaguzi. Pia ilibatilisha kifungu cha 7 ibara ndogo ya 3 kinachoipa NEC mamlaka ya kuteua mtu yoyote miongoni mwa watumishi wa umma kuwa msimamizi wa uchaguzi. Katika hukumu hiyo, mahakama hiyo ilisema kwamba vifungu hivyo ni kinyume cha katiba ya nchi, ikibainisha kwamba wakurugenzi hao kuteuliwa na rais aliyeko madarakani ambaye kutokana na chama chake tawala na kwamba wengine ni wanachama wa chama cha mamlaka inayowateua, jambo ambalo huathiri utendaji wao katika kutenda haki. Pia amesema kwamba sheria haijaweka ulinzi kwa NEC kumteua mtumishi yoyote kwa kuhakikisha kuwa anakuwa huru katika kutekeleza majukumu yake. Uamuzi huo wa mahakama kuu umetokana na kesi iliyofunguliwa na mashirika kadhaa ya wanaharakati kupitia kwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bobu Wangwe akitetewa na wakili Fatma Karume. Tunaweza tukajikumbusha kidogo kile ambacho alizungumza Fatma Karume mara baada ya mahakama kutoa uamuzi huo.
Utaratibu, haijaweka utaratibu kuhakikisha kwamba hawa watu hawana upendeleo wa kisiasa. Na kwa mujibu wa ushahidi tuliopeleka, tumeonyesha kwamba wengi wao, kulikuwa na watu 74, ma district executive director 74, wao wanakuwa pia wasimamizi kwa mujibu wa sheria, wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Na ma district directors 74 nchi hii wanatoka kwenye chama cha CCM, wanafika hadi mpaka wanavaa nguo za CCM. Halafu hawa hawa ndio wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi, wao ndio wanakuwa wanahesabu kura zetu. Sheria na wanatangaza sheria haijaweka, sheria ya tume ya uchaguzi haijaweka vipengele vyovyote au taratibu yoyote kuhakikisha Kwamba wasimamizi wako chini ya tume yenyewe na sio chini ya serikali. Na kwa hivyo wamesema hii sheria ni batili kwa sababu ya hivyo. Kwa hivyo kwa sasa hivi ilobaki wakate rufaa au wabadilishe sheria, maana hatuna returning officers. Itabidi National Executive, tume ya uchaguzi, itumie section 7(2) kwenye uchaguzi kuchagua wasimamizi huru wa chaguzi zetu, kwa sababu na hiyo ni kitu nilikuwa nagombana nayo sana, kwa sababu wasimamizi wa chaguzi zetu, wale watu wanaohesabu kura, wale watu wanaoamua, wanaotangaza kura kashinda nani, sio huru, wanawekwa pale na rais na hawapo accountable kwa tume huru, wako accountable kwa rais. Asanteni sana. Mwisho nataka kumshukuru sana Bob Chacha. Ni kijana alokuwa anaona uchungu sana na alioniomba nimshughulikie hii kesi. Kwa hivyo namshukuru sana kwa kunipa mimi opportunity hiyo. Nashukuru.
Karume,
Na kama Bob anataka kusema lolote.
kwanza wewe kabla ya Bob
Ngoja kwanza, kwa nini mimi? Bob ndio mwenye kesi.
wewe umetoa summary ya uamuzi wa mahakama, na kawaida mahakama inapotoa uamuzi pengine kama system huwa ina
Na.
Mbali na kumsikiliza Fatuma Karume, hebu tujikumbushe kidogo moja ya kauli za mwisho mwisho hivi za Tundu Lissu kuzungumza akiwa huko ughaibuni. Alafu mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Yale mashambulizi yako hayajapata ufumbuzi wa kiuchunguzi, lakini upande wa serikali wanasema wewe ndio unazuia kwa sababu hakuna hutoi ushirikiano.
Hii hoja, samahani kwa lugha yangu, hii ni hoja ya kijinga sana. Kama ningekufa na dereva wangu angekufa, kusingekuwa na uchunguzi.
Balozi Mashlingi, serikali imefikia wapi katika uchunguzi? Na kama anavyozungumza Lissu, kama angekufa kusingekuwa na uchunguzi?
Huyu ni mwanasheria mwenzangu, ni Mtanzania mwenzangu. Umesikia lugha aliyotumia, ni ujinga mtupu kwa vyombo vya dola ambavyo vinachunguza kupata hatima ya shambulizi la aibu na la jaribio la mauaji kwa binadamu, hata kama sio Tundu Lissu. Kutotambua kazi nzuri ya serikali na ukazunguka dunia nzima unatukana rais wako, unatukana vyombo vya dola, unatukana Watanzania kwamba hamna haki kule, serikali ya kijinga, ningekufa. Kama angekufa, akufa sasa.
Nichukulie hapo hapo Lissu, Watanzania wengi kama anavyozungumza balozi wanadhani hii katika kutembea kwako katika nchi za magharibi wanaona ni kwamba unalichafua taifa lao.
Hakufa.
Wewe ni adui wa Tanzania?
Watu wanatakiwa kutofautisha kati ya serikali na taifa. Serikali ya Rais Magufuli sio taifa, ni serikali. Na serikali inatakiwa kuongozwa na katiba. Na katiba yetu imeweka mipaka ya mamlaka. Sasa na imesema tuna haki sisi raia, sisi ambao ndio taifa, tuna haki ya kuwakosoa viongozi wetu, tuna haki ya kuwaondoa madarakani ikibidi. Kwa hiyo tunaposema matendo mabaya ya serikali, iwe ndani ya Tanzania, iwe nje ya Tanzania, iwe mahali popote pale, tunatimiza wajibu wetu kama raia.
Serikali ya Tanzania inawaona wapinzani kama maadui wa taifa?
Hapana, si wako wapinzani si wako bungeni?
Kama sio maadui, kwa nini kila tukigeuka tunaona wapinzani wako ndani?
Yeah. Ndio.
Mbowe, Lema, Mdee, Sugu, Lissu, Zitto, kwa nini?
Lissu.
Kwani hao ndio wapinzani peke yao? They must tell you, hao ni wanapaswa wawaeleze kwa nini wanakamatwa. Na wakikamatwa wanapelekwa polisi. Polisi wanapelekwa mahakamani. Mimi siwezi kuingia huru wa mahakama. Na nyinyi mnapaswa mwakumbusha wapinzani kwamba ukiwa mpinzani haikuweki juu ya sheria. Huwezi kuwa kiongozi wa upinzani hata ukiwa mbunge ukavunja sheria, watu vyombo vya dola visikufuatilie. Kibaya ni kufungwa bila kuwa na hatia. Hakuna aliyefungwa. Watu wako rumande, wanachunguzwa, watapewa haki za kikatiba za kujitetea.
Mbunge Lissu, kwa nini mpaka sasa hivi hujatumia nafasi yako kama mbunge kuwaomba wabunge wenzako wapeleke mswada bungeni Kuanzisha uchunguzi rasmi wa mashambulizi yako?
Siku ambayo nilishambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, Spika wa Bunge aliamuru kamati ya ulinzi na usalama ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania kuchunguza shambulio dhidi yangu, na kamati ya ulinzi na usalama ilichunguza shambulio lile, ikatengewa tarehe ya kutoa ripoti yake bungeni. Ilipofika siku ya kutoa ripoti ya uchunguzi wa shambulio langu, ikawekwa kwenye orodha ya shughuli za bunge. Baadaye kidogo ikaondolewa, na ripoti ya uchunguzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatolewa mpaka leo. Kwa sio kwamba uchunguzi haujafanyika, uchunguzi umefanyika, lakini umezimwa. Watu ambao hawajachunguza na wamesema wao ni jeshi la polisi.
Sisi ni kweli.
Kwa sababu wewe unakaa Washington balozi,
Mimi niko
Balozi,
huko unasikia?
serikalini, na wewe ulikuwa hospitalini, unaambiwa, wewe ni mwanasheria, mambo ya kuambiwa, wewe ulikuwa umepigwa, uko hospitalini, alafu unasema ulichoambiwa.
Ngoja nimalizie hoja yangu Hamza.
ngoja azungumze.
Ngoja na mimi nimalizie. Wewe ulikuwa hospitalini karibu mwaka mmoja na nusu, unaletewa taarifa za kuchonganisha na serikali na unazichukua kama zilivyo. Na wewe kama mwanasheria uwezi ukachukua ushahidi wa kuambiwa ukaichukua kama ushahidi. Kwa nini hutaki kurudi nyumbani ukatoa statement, au dereva wako akarudi akatoa statement, tukasikia hatima ya uchunguzi kuliko samahani, ngoja nimalizie. Kitendo cha Bwana Lissu kuzunguka dunia nzima, BBC sio mahakama, Deutsche Welle sio mahakama, Voice of America sio mahakama. Anatuchafua tu na kutuvunjia heshima na anajichafua mwenyewe, lakini kutukana ndio shida.
Lissu, unarudi lini Tanzania?
Nitarudi madaktari wangu wakisema nina afya kamili ya kurudi Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.